Kuna baadhi ya watu ambao wanachukia kusafiri na hii ni kutokana na kitu kimoja. Atakapokuwa anasafiri atahisi kichefuchefu na wengine watatapika kabisa hadi kuwa wagonjwa. Ikiwa uko na tatizo hili, hivi leo nitakueleza kitu gani huwa kinatokea na suluhu nyepesi zaidi ama njia rahisi zaidi ambayo unaweza tumia na ikakuepushia changamoto hizi. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Unapokuwa unakimbia, labda unatembea, labda umeketi, kuna sehemu tatu ama sehemu kadhaa za mwili wako ambazo huweza kutuma ujumbe katika sehemu ya ubongo wako inayoitwa occipital lobe. Na sehemu hizi ni macho, kwa kuwa kama unakimbia, unatembea, utakuwa unaona vitu tofauti, na ile information inatoka katika macho yako na inatumwa katika sehemu hii inayoitwa occipital lobe. Na vile vile utakapokuwa unakimbia, kuna masikio yako mara nyingi, kama ulikuwa hujui, masikio yako ndio yanakupa balance unaposimama, unapokimbia na vitu kama vile. Na information katika sikio lako litakuwa linatoka inakuja katika ile sehemu vile vile. Na pia unapokuwa unatembea, kuna nerves ama nerve ambazo zinafika hadi kwenye magoti yako, kwenye mikono. Kwa hivyo zile nerve zinatuma information katika ile sehemu, na hii ni kawaida tangu unapokuwa mdogo hadi unapokuwa mkubwa. Lakini watu wengi wanaposafiri, kuna kitu kimoja ambacho huwa wanafanya ambacho ni tofauti. Utapata labda mtu anasafiri na amechukua simu yake, labda yuko busy anaangalia simu yake, ama utapata labda amechukua kitabu anasoma, ama labda ameinamisha kichwa, labda anaangalia tu chini ama kitu kama kile. Sasa kitu ambacho kinatokea katika hali kama hii ni kuwa mwili wako, kwa mfano masikio yanatuma information katika ile sehemu ya ubongo mnayoiona, na inaambia ubongo wako kuwa unasafiri, you are in motion, unaona. Na miguu yako ama macho yako, kwa mfano labda tuseme unasoma, inatuma information katika ile sehemu ya ubongo na inasema kuwa labda unasoma. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kuwa katika kawaida ubongo wako unatarajia kuwa information ambayo inakuja katika ubongo, hiyo sehemu ya ubongo, iwe kuwa kwa vile unasafiri, macho yanaona vitu tofauti, masikio pia inatuma information kuwa unasafiri, magoti na sehemu zingine za mwili zinafanya vile vile. Lakini katika wakati huu unapata kuwa macho yanaonyesha kuwa unasoma, miguu inaonyesha kuwa inatuma information kuwa umetulia mahali pamoja, lakini masikio yanaonyesha kuwa unasonga. Matokeo yake ni kuwa utahisi kichefuchefu kikali zaidi. Kuna suluhu nyepesi sana ambayo unaweza tumia ikiwa wewe huweza kukabiliwa na tatizo hili, haswa kama unasafiri. Na suluhu ya kwanza, ikiwa uko na tatizo hili, jitahidi kuketi karibu na dirisha ama kuketi mbele kwa gari. Na unapoketi mbele kwa gari, jitahidi kuangalia kwenye dirisha vitu vinavyotendeka na vitu kama vile, angalia mbele kule mbele magari yanapopita. Na hii huweza kusaidia kwa kitu kimoja. Kwa kuwa ubongo wako unatarajia kuwa unasafiri, information inatoka kwenye sikio kuwa inaonyesha kuwa unasonga, na kwa vile utakuwa unaangalia mbele magari yanasonga, ile information pia itatoka kwenye macho kuonyesha kuelekea kwenye ubongo na itaonyesha kuwa unasonga na unasafiri, na hivyo basi ule mkanganyiko hautokuwepo, na kama ulikuwa na kichefuchefu kitaanza kupungua. Mbinu ya pili ambayo unaweza kutumia ambayo itakusaidia sana na tatizo hili ni kulala unaposafiri. Na kuhusiana na kulala ni kuwa unapolala, ubongo wako huwa unafanya kazi kama kawaida, lakini kuna sehemu fulani fulani ambapo ile activity inapunguka kabisa, na mojawapo ya hizo sehemu ni occipital lobe na kadhalika. Na kutokana na zile activity kupunguka, unapata kuwa ile mkanganyiko hautokuwa mkubwa vile, na pia utakuwa umefunga macho yako, kwa hivyo ile information ambayo inatoka kwa macho haitokuwepo. Kwa hivyo ubongo wako utakuwa unatumia ile information kutoka kwenye sikio peke yake, na hivyo basi hautaweza kuhisi kutapika. Suluhu ya tatu ambayo ni muhimu sana kwa watu wengine ambao labda hupata hili tatizo ni ikiwa uko kwenye gari ambalo liko na joto, jaribu kufungua dirisha, na ile itasaidia ile fresh air kuweza kuingia. Na pia kama kuna mtu ako na harufu mbaya ama manukato mabovu katika gari hilo, pia itasaidia zile harufu kuweza kutoka. Natumai umefaidika na video hii iliyoandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya.
Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza pale chini kwenye subscribe, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video zingine kama hizi za kunufaisha unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.